Virusi vya Omicron vilijitokeza mwishoni mwa mwaka 2021 huku uwezo wa kuambukiza tena watu na vilikuja na rekodi ya kesi za COVID ambazo zilifuatia. Baada ya hapo awali wanasayansi walikuwa na hofu kubwa na kubashiri kwa hali ingerejea kuwa ya kawaida. Lakini kuelekea mwisho wa mwaka, watu nusu milioni katika mji mmoja nchini China pekee walikuwa wameambukizwa COVID-19 kila siku. Afisa mwandamizi wa afya alisema, na ni nadra na haraka kukiri kwamba wimbi la maambukizi nchini humo halionekani katika takwimu rasmi. Wang Zihua, mkuu wa idara ya dharura katika hospitali ya Shanghai Pudong, anasema hospitali imechukua hatua kadhaa kuongeza uwezo wa idara yake ya dharura na pia kupanua vitengo vya huduma za ICU.
Kwa kawaida tunapokea wagonjwa 300 mpaka 400 kwa siku, lakini idadi iliongezeka hadi 500 na 600 au hata 700 katika siku za karibuni. Wengi wao waliathiriwa na matatizo ya kupumua.
Miji kote nchini imejitahidi kukabiliana na ongezeko la maambukizi ambayo yamemaliza dawa kwenye maduka ya dawa, wadi za hospitali zilijaa wagonjwa na ilionekana kulikuwa na msururu katika nyumba za kuchoma maiti na kwenye nyumba za kuhifadhi maiti. Jumatano Disemba 21, mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema taasisi yake ina wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 nchini China na inaisaidia serikali kulenga juhudi zake katika kuwapatia watu chanjo wale walio katika mazingira hatarishi kote nchini humo.
WHO is very concerned over the evolving situation in China, with increasing reports of severe disease.
WHO ina wasiwasi mkubwa sana kuhusu hali inavyobadilika nchini China, huku kukiwa na ongezeko la ripoti la ugonjwa mkubwa sana.
In order to make a comprehensive risk assessment of the situation on the ground, with increasing reports of severe disease.
Ili kufanya tathmini ya kina ya hatari iliyopo huko, WHO inahitaji maelezo ya kina zaidi kuhusu ukubwa wa tatizo ulivyo, watu kulazwa hospitali na mahitaji kwenye ICU.
In order to make a comprehensive risk assessment of the situation on the ground, WHO needs more detailed information on disease severity, hospital admissions, and requirements for ICU support.
WHO inasaidia China kulenga juhudi zake katika kuwapatia chanjo watu ambao wako katika hatari kubwa kote nchini, na tunaendelea na msaada wetu wa kiafya na kuulenga mfumo wa afya.
WHO is supporting China to focus its efforts on vaccinating people at the highest risk across the
Shirika la Afya Duniani WHO bado halijatangaza kumaliza dharura ya afya ya umma kwa COVID. Bado hatujafika huko, lakini mwisho unaonekana. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus aliwaambia waandishi wa habari muda mfupi baada ya matamshi ya Biden mwezi Septemba. Katikati ya mwaka, mlipuko mwingine wa ugonjwa wa kuambukiza wa monkeypox uliongeza wasiwasi, lakini WHO ilisema Jumanne ya Mei 24 kwamba monkeypox bado unadhibitika, wakati idadi ya kesi zilizothibitishwa zimeripotiwa nje ya nchi ambazo kwa kawaida zilipanda mpaka 131 tangu Mei 7. Mkuu wa sekretariat ya Ndui ambayo ni sehemu ya programu za dharura za WHO, Rosamund Lewis, alisema kitu muhimu hivi sasa ni kubaini kwamba mlipuko huu unaweza kudhibitiwa kutokana na mpango wa kuwafuatilia wagonjwa na kuwatenga.
The cases we're seeing now are primarily in men, not exclusively, but primarily in men, in the 30s primarily, again, not exclusively.
Kesi ambazo tunaziona hivi sasa kimsingi ni wanaume, sio zote kabisa, lakini kwa kweli ni wanaume ambao wamejielezea kuwa wao ni mashoga, wanaofanya mapenzi na watu wa jinsia zote mbili au hata wanaume kwa wanaume.
And these are people who have self-described as gay, bisexual, or men who have sex with men. Described as gay, bisexual, or men who have sex with men.
Hatufahamu kama huu ni ugonjwa ambao ni maambukizi ya ngono.
This is not, we don't know yet that this is a sexually transmitted infection.
Tulichoelezea kama ilivyoelezwa awali, ngozi na ngozi zikigusana ndiyo njia haswa.
What we've described, as we've described earlier, that skin-to-skin contact is the primary mode.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kupata maambukizi kwa njia ya ngozi kwa ngozi ukiwa na mawasiliano ya karibu sana, na hatuna hilo, hatuna habari kuona iwapo kutakuwa na maambukizi kupitia majimaji ya mwilini kwa mfano.
So it's entirely possible to contract an infection through skin-to-skin contact, through very close contact. And we don't yet have the information as to whether this would be transmitted through body fluids, for example.
Mlipuko wa Ebola ulitangazwa nchini Uganda na kuongeza wasiwasi mwaka huu baada ya mamlaka za afya kuthibitisha kesi ambazo zilihusisha maambukizi hayo na kirusi nadra kinachoitwa Sudan. Wizara ya Afya na WHO walisema Jumanne ya Septemba 20. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Diana Atwine alithibitisha kesi ya kwanza.
The patient who had been confirmed with Ebola
Mgonjwa ambaye alithibitishwa kuwa na Ebola alifariki, na hali ya sasa ni kwamba Mwili wake umetengwa huko kwenye nyumba ya kuhifadhi maiti na kuzikwa na timu ya wataalamu wa afya.
passed on, and the current
Hivi sasa tunakusanya habari zaidi kuhusu kufahamu chanzo cha maambukizi kwa kesi zilizothibitishwa.
Mwishoni mwa mwaka mamlaka za afya zilipokea shehena ya dozi 1200 za chanjo ya Ebola ambazo ziliwasili nchini humo. Zinatarajiwa kutolewa kwa ajili ya majaribio. Mlipuko wa Ebola mwaka huu umewaambukiza watu 140 na kuua watu 56 kwa mujibu wa maafisa. WHO ilisema kuwa itapeleka chanjo tatu nchini Uganda kutumiwa kwa majaribio. Moja ni ya chuo kikuu cha Oxford na taasisi ya Serum nchini India. Nyingine ni kutoka taasisi ya chanjo ya Sabin na ya tatu kutoka Merck. Hivi sasa hakuna chanjo ambayo imepata idhini kwa ajili ya kirusi cha Sudan ambacho kimesababisha maambukizi nchini Uganda. Majaribio yana azma ya kufahamu iwapo chanjo zote tatu au mojawapo itakuwa na mafanikio katika kukabiliana na kirusi hicho. Khadija Riami, VOA, Washington.